Karibu sana Mheshimiwa Tungule.
Asante sana. Habari ya asubuhi nyote.
Mungu anasaidia, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwema.
Huku kwema kabisa, tunaendelea vizuri pia.
Baada ya shughuli za jana naona sauti iko sawa, kwa hivyo inamaanisha kila kitu kilikuwa salama mheshimiwa.
Kila kitu kilikuwa sawa.
Ehe.
Jana tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais ambayo kivyangu mimi naona ilifana sana.
Ndio.
Tulikuwa na wakati mzuri, yeye atuletea mazuri ya maendeleo na sisi pia tukazidi kumwambia vilio vyetu kama wakazi wa Ganze, na tunashukuru kwa sababu huwa tukimwambia shida zetu ana respond na anatufanyia vile ambavyo tumeitisha.
Ndio. Asante sana. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Upo katika njia moja kwa moja ndani ya Coco FM. Wasikilizaji wote nchini wanaweza kufuatilia matangazo haya. Naitwa Joseph Marwa, nipo na Anita Santuri pamoja na Nyanya Rukia.
Nimeshukuru sana kuwa na nyinyi asubuhi ya leo.
Asante sana. Swali langu la kwanza mheshimiwa, ujio wa rais ni ujio wa kimaendeleo, ujio wa kisiasa? Maanake niliona kampeni sana, ile kampeni muda hapo jana zaidi ya maendeleo.
Unajua huwezi kutofautisha ama hakuna tofauti kubwa sana kati ya siasa na maendeleo, kwa sababu hata watu wote wanaingia kwenye siasa huwa wanaingia kwa sababu wanataka kuparticipate katika kuleta maendeleo. Kwa hivyo ni vitu viwili huwezi kuvitenganisha sana, they go hand in hand. Na ziara ya Mheshimiwa Rais jana ilikuwa ya maendeleo, lakini kwa vile yeye pia ni mwanasiasa, ni lazima siasa zilichapwa kidogo. But the main reason alikuja ni kwa sababu ya kufungua ile Vipingo Special Economic Zone.
Ndio.
Nafikiri pale Vipingo hii mikakati imekuwa kwa muda mrefu sana. Nakumbuka hata nikiwa county government ndio tuliapprove ile plan ya Vipingo Special Economic Zone, lakini implementation imechukua muda mpaka saa hizi ndio Mheshimiwa Rais amekuja kuianzisha rasmi. Hii Special Economic Zone sana sana ni kuweka mikakati ya kuwawezesha hawa private investors kuweza kuleta investments bila vikwazo vingi. Na pale sasa ni wenyewe wamejipanga kama investors. Kuna wale watakuja wataweka industries pale, kuna wale watakuja wataweka textile factories ama hizi EPZs. So hii yote ni mipango ambayo ilianza kitambo. Plans tuliziapprove wakati nikiwa county nakumbuka, lakini it has taken time, lakini nashukuru sasa it has come to fruition wakati huu ambao Mheshimiwa William Ruto sasa ndio yuko mamlakani. Kwa hivyo jana alikuwa amekuja kuanzisha rasmi, alafu baada ya hapo akatembelea kule Ganze. Kule Ganze amekuja kuangalia ile barabara ambayo sana sana ni wawekezaji wale ambao wana quarries kule Jaribuni. Tumeweza kuwashurutisha kwa sababu ilikuwa ni kama kuwashurutisha kwa sababu kwa tumeona kwamba mipango ya serikali ya kutengeneza ile barabara ilikuwa bado iko mbele lakini wananchi walikuwa wanaumia sana. Tumejaribu kusukuma serikali, lakini sasa tunajua kwa sababu tunafanya kazi na serikali, serikali zinaendanga na budget, na wakati mwingine kwa sababu ya pesa ni kidogo, constraints za budget huwa zinasumbua. Tukaona kwamba tukingoja serikali itachukua muda, so tukasema wale ambao wanafaidika sana na zile quarries kule Jaribuni, let them participate katika kutengeneza barabara. It's part of CSR. Kama unatengeneza milioni mahali, si vibaya ukirudisha mkono kidogo kusaidia wananchi. Ndio tukawaambia sasa, nyinyi ambao mnatumia hii barabara sana, kwa sababu ile barabara inatumika na lorries nyingi sana, kisha kubwa kubwa. That means they are making millions and millions of money. How come they don't come to participate also in the maintenance of that road? So tukawaambia ni sawa, sasa sisi tunawekea hii condition ya kwamba kila mwenye ana timbo ana harvest ballast kule Jaribuni, tutampatia kilomita 1 ya atengeneze lami. Na hii negotiation tulianza na wao kitambo, haikuanza juzi. Tulianza na wao kitambo, lakini wakawa so unajua kawaida ya hawa investors wanakuwa wajeuri, wanakuwa na kiburi na wanajifanya hawa wana connection kubwa ndani ya serikali. Kwa hivyo sasa wananchi pamoja na viongozi wakaweka mguu chini na wakasema sasa hakuna gari itapita hapa mpaka vile tunataka muweze kufanya. Ndio maana ile maandamano yakafanyika kule, barabara zikafungwa. Wakajaribu tayari investors kwa sababu wana connections, tulipigiwa simu from all over. Lakini sisi tukasema ni wananchi wa Jaribuni wenyewe wamesema, na sisi kama viongozi, mimi kama mbunge, governor pale pia naye akasukumwa sana, lakini akakataa. Mwisho wa siku those investors had no alternative but they had to come on the table tuweze kunegotiate. Na tunashukuru pia waziri Hassan Joho kwa sababu walienda kwake kwenda kulalamika kwamba wamefungiwa biashara zao, lakini sasa waziri alipokuja ground na akaona ile hali vile ilivyokuwa, pia yeye akakubaliana na sisi akasema kwamba ni sawasawa kabisa, hawa investors ni lazima waweze kutengeneza barabara. Ndio maana sasa tumefika pale tumefika. Barabara sasa wameweka lami 8 kilometers kutoka all the way from Zitoni mpaka Jaribuni hapo karibu na ofisi ya chief, na bado kuna wengine ambao hawajafungua chimbo zao. Tunatarajia pia hao wakitaka kurudia biashara yao they have to pick their 1 kilometer. Kwa hivyo bado tunatarajia like 4 more ambazo zitafanyika in the nearest future. Halafu baadaye sasa huko mbele, kwa sababu barabara bado inaenda mpaka Tezo, ndio tukamwambia rais sasa ikiwezekana serikali sasa iingilie kati kutoka hapo itaishia iende all the way mpaka Tezo. Lakini mimi niliintroduce another thing, nilisema kwamba instead iende Tezo, ni vizuri iende side ya Ganze, iende mpaka connect na ile barabara ya lami ambayo inawekwa tayari kutoka Kilifi mpaka Bamba, so that
Watu wa Tezo hawahitaji barabara.
watu wa Tezo.
Watu wa Tezo.
Unajua the logic ambayo nilitumia na pia rais aliona sense. In Ganze we have two sub counties. We have the Kauma sub county and we have the Ganze sub county itself. Na hizi headquarters mbili haziko linked na barabara yoyote nzuri. It is only 60 kilometers apart, lakini mtu akitoka Kauma wakati wa mvua ni mpaka azunguke mpaka Mariakani ama azunguke mpaka Kilifi ndio aweze kufika Ganze. So kwa sababu we want to open up the economy ya hizo two areas pia, ndio tukasema we better just link the 16 kilometers of tarmac ili sasa the two sub county headquarters ziwe linked. Halafu hapo katikati pia kuna belt nyingine ya minerals inaitwa ya manganese ambayo pia ina a lot of potential kusaidia watu wetu. Kwa hivyo hiyo 16 kilometers pia itafungua hiyo mining belt hapo ya manganese na itazidi kupanua uchumi wa Ganze. Hatusemi kuwa Tezo hamhitaji barabara, lakini nyinyi watu wa Tezo mko sawa kiasi. You can't compare Tezo na watu wa Ganze.
Mheshimiwa Tungule, unapompeleka Mheshimiwa Rais kwa mradi ambao umekwisha tengenezwa na wawekezaji, anamaanisha kila kitu pale kipo sawa.
Yes.
Kuna changamoto nyingi sana wenyeji wa Ganze wanapitia. Mambo ya maji tunapigiwa pasimu kila kuchao mheshimiwa. Mambo ya barabara, badala ya kumpeleka pale ambapo tayari wawekezaji, sio yeye ametengeza, tayari wawekezaji wametengeza, mbona msingempeleka pale ambapo wewe unahitaji tengenezwe, kuna potholes, kuna mashimo, kuna changamoto zote, ili aweze kufeel ile impact na kilio cha watu?
Unajua Wagiriama wana kitu wanaita kihoyero, yaani unamleta mtu mahali aje aone ile wewe umefanya, eh? Ili umpatie, uambie sisi tumefanya, tumefika hapa, wewe ni jukumu lako sasa umalize kule ambako kuna kumebaki. Halafu pia unajua such scenarios huwa pia zinatupatia nafasi sisi kama viongozi kuweza kumwambia issues rais akiwa in our environment, kwa sababu wakati mwingine ukikutana naye kwa ofisi unamwelezea kitu lakini haelewi hata kunaendelea nini, lakini akiwa in that attitude ama in that environment na akisikia vile pia watu ni kama home, inatupatia home ground advantage. Ni kama vile unacheza mpira ukiwa kwenu, unajua mashabiki pia wanafanya nini, wanakupatia motisha. So as we speak to the president about our problems, halafu wananchi wetu wako pale wanasikia na wanashangilia na wanawaambia hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Unaona, hiyo pia ina more impact na anaifeel zaidi kuliko kumfuata kwa ofisi yake na kumwambia kuna hili na hili na hili. So pale alikuja kwa sababu ya huo mradi, lakini pia kuna mengine mengi ambayo tuliweza kumwambia, na nashukuru because kuna wengine alirespond hapo kwa hapo, kuna mengine alidirect mawaziri wake walikuwa pale waweze kufuatilia.
Okay.
Kwa hivyo nafikiri ni vizuri president akikuja kwa sehemu yako anakuletea maendeleo vyovyote vile, hata kama hajakuja kwa mradi ambao ametengeneza yeye, umetengenezwa na watu, lakini kwa vile pia inamhusu inakuwa vizuri zaidi kama amekuja kwako.
Mheshimiwa, kabla tukuache ama nikuache mikononi mwa Nyanyarukia, the last time rais alikuwa hapa ulikuwa na request ya compensation na watu ya ndovu. How far mmefikia wapi na compensation?
Yes.
Watu wangapi labda wamekuwa compensated? Deficit iko namna gani na plans?
No, compensation huwa inafanyika kwa awamu.
Okay.
Kama unakumbuka the last time waziri alikuja, tulifanya compensation ya kuanzia 2014 mpaka 2020.
So saa hizi mpaka 2020 ndio ilifanyika.
2014 mpaka 2020. Okay.
So saa hizi paperwork ya kuanzia 2020 mpaka current 2025 ndio inaendelea, na tulipitisha budget juzi last July. Na katika hiyo budget tuliweka pesa over 5 billion ya compensation. Kwa hivyo ni matumaini kwamba mwaka wa serikali unapofunguka, because right now bado kuna hizo process za treasury ambazo mpaka zikamilike ndio disbursement pesa ianze.
Okay.
Natarajia kabisa kuwa before even the end of this year wataanza hiyo compensation ya hizi miaka ambayo zimebaki.
5 billion ni ya hii the current one. The previous budget was how much?
The current ilikuwa kubwa. Unajua hata hiyo 5 billion, hiyo 5 billion najua ni ya Kenya mzima, si ya Kilifi peke yake.
Okay.
Na hiyo pia haitoshi. Najua ni lazima pia tutaiongezea. Tukifanya supplementary budget ni lazima tutaongezea, lakini hii nafikiri wameweka tu so that they can take care of wale ambao wamemaliza documentation walipwe, wale wengine bado nafikiri itaingia through a supplementary budget.
Okay. But is there a permanent solution ya ndovu?
Yeah.
Maybe kuwekewa a fence?
Permanent solution hiyo iko. Nafikiri rais alijicommit kwamba pesa imewekwa kwa budget ya kuanza kuweka wire ama kuweka nini electric fence kutoka huo wio huo kuanzia, kwa sababu already wameweka from Mackinnon Road, wameweka along the cut line ya hiyo Tsavo West National Park, wameweka mpaka kuna mahali hapo tunaita kuna Voi River, wameweka mpaka from Mackinnon mpaka Voi River wameweka.
Wiyo.
Na hiyo ndio maana unaona saizi kilio cha ndovu upande wa Samburu, upande wa Kinango kimepungua kidogo, kwa sababu hao pia walikuwa na shida kama yetu.
Okay. Okay.
Sasa the next frontier ni kuweka from Voi River waende mpaka Salagate. Hiyo ni distance of like 120 kilometers.
Okay.
Sasa wakifunga hapo sasa watakuwa ndovu hawawezi kutoka wakafika upande side ya Ganze. Wakifika Salagate sasa watakuwa wakitoka maybe waingie side ya Chakama kule ama side ya Shakahola, kwa sababu kule hakuna watu wengi sana. Sasa at least they can manage kirahisi huko kuliko hii side yetu ambao kumejaa watu.
Okay.
Yes.
Mheshimiwa, kwanza nasema shukran kwa kuweza kutambua wakazi wa eneo hilo na kuwajali kwa moyo wako mkunjufu.
Yes.
Mungu akubariki kwa hilo.
Asante sana nyanyangu.
Swali langu ni rahisi sana kwa sababu natumaini jinsi ambavyo rais alivyokuwa jana, kuna kitu mimi kama mtu mzima sijafurahia.
Yes. Kitu gani hicho?
Nakumbuka mheshimiwa, wewe ndio mtu wa kwanza kusimama kidete na kuambia wale mainvestor hizo timbo zifungwe mpaka wananchi hawa wapate haki zao.
Yes. Yes.
Gavana akaenda pale pale akasema hayo hayo, fungeni hii timbo mpaka nyinyi mainvestor mwashughulikia vijana. Na ni kweli wakafunga timbo,
Yes.
barabara imetengenezwa. Mbona jana hamkuweza kuwapatia credit hawa watu kusema Mheshimiwa Rais umekuja, hawa mainvestor hawa mheshimiwa wameng'ang'ana wakatengeza hii barabara, ndo ili waingie moyo. Hata kesho mkiwaambia mainvestor wanataka hospitali waweze kujenga, wajue kwamba wamekumbukwa. Lakini jana sifa zote zikaenda kwa rais. Pongezi rais kwa kuletea barabara, pongezi rais. Haya, kwa nini mnafanya mainvestor?
No, nafikiri hiyo sasa ilikuwa ni ile part ya siasa. Lakini ukisikiza vizuri speech yangu mimi mwanzo nili acknowledge wale vijana ambao ndio walifunga barabara. Lakini zaidi pia nilitaja wawekezaji, nikasema haikuwa kazi rahisi, lakini nashukuru kwa sababu at the end of the day tulikubaliana na wakatengeneza barabara hiyo.
Yes, yes.
Nafikiri mimi nilikuwa very clear.
Yes.
Kweli.
Na secondly, kabla ya mimi kuongea ama Governor Mung'aro alipochukua microphone, kitu ya kwanza alimuita yule chairman wa wale wawekezaji pale na akapewa nafasi pia akajieleza. Kwa hivyo si ati hatukuwatambua, tuliwatambua kabisa.
Okay.
Na hata mwanzo yule chairman alisikia vizuri sana alipopata nafasi pia ya kuongea mbele ya president. Mbona alikuwa hajafanyika maishani mwake hata siku moja.
Okay, Mheshimiwa Tungule.
Yes.
Mwezi Februari Mheshimiwa Rais alikuja Kilifi na alitoa ahadi chungu nzima, na watu wa Kilifi walipata matumaini, squatters walipata matumaini sana. Na moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais alipromise mwezi wa pili alipokuja huku, wewe ulikuwa katika huo msafara.
Yeah. Yeah.
Yes.
Ilikuwa ni swala la ADC, lile shamba la ADC, na kuhakikisha kwamba some of the squatters, some of squatters wataweza kusaidika. Mheshimiwa, hapo jana nilitarajia uweze kupeana update kwamba ile promise ya rais ulikuja hapa ukawapa watu wetu mwezi wa pili, basi imefikia hapa ama imesonga mpaka kwa hatua hii. Maanake tumepata simu hapa. Msikilizaji analia sana swala la squatters jamani, walipromisiwa, nothing is happening.
Vipingo pia.
Hilo swala la squatters hata hatuwezi kumlaumu rais. He has done his best. In fact, watu ambao tunatakana tulaumu ni sisi wenyewe kama viongozi, especially wale ambao walipewa majukumu ya kushughulikia swala. Nafikiri mheshimiwa alisema amemwachia Mvurya, Joho na Kingi waweze kuspearhead hii process, lakini japokuwa ndo walipewa kuspearhead, lakini they are supposed to work with all leaders. Hii maneno tulikuwa na before mheshimiwa rais akuje, on Sunday tulikuwa na mkutano wa bunge wa Pwani pamoja na mheshimiwa Joho. And one of our complaint ni kwamba nyinyi mlipewa hii kazi, how come tunasikia tu mnafanya, lakini you are not even involving the MPs, you are not involving all other leaders, mna
Mheshimiwa imekata gapo.
We, anasema swala hili rais asilaumiwe. Samani kwa hiyo simu imeleta technical glitches. Anasema mheshimiwa rais asilaumiwe kivyo vyote. Wanaofaa kulaumiwa ni wale ambao walitwikwa jukumu la kuangazia kwamba suluhisho ya masquatters linapatikana. Ni mazungumzo wazi, msikilizaji.